Moja, Mheshimiwa Rais amealikwa kama mgeni rasmi kwenye sherehe za miaka 59 wa uhuru wa Zambia, namba moja. Namba mbili, amealikwa kufanya ziara ya kitaifa, state visit, nchini Zambia. Namba tatu, amealikwa katika kongamano la biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na Zambia. Pia ni tukio jingine litakalojitokeza. Sasa mwisho na sio kwa umuhimu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia amepata heshima ya kualikwa kuhutubia Bunge la Zambia. Kwa hiyo na jana Bunge la Zambia limetoa azimio la kutengeneza kanuni kwa ajili ya kuwezesha Mheshimiwa Rais kuhutubia Bunge la Zambia. Sisi tunaamini ni heshima kubwa sana kwa rais wetu na kwa nchi yetu. Kwa hiyo sasa nimalize kwa kusema kwamba ziara ya Zambia ni ziara ya kimkakati, ni ziara muhimu. Zambia ni ndugu zetu, ni rafiki zetu. Tunashirikiana katika maeneo mengi na maeneo mbalimbali, watu wetu wanashirikiana na kutegemeana. Chumi zetu zinategemeana. Ustawi wa Zambia unategemea ufanisi wa mambo yetu hapa, na pia hata sisi ufanisi na ustawi wa watu wetu unategemea fursa zilizoko Zambia. Kwa hiyo ziara hii ni ya umuhimu mkubwa sana, na Mheshimiwa Rais amepewa heshima kubwa ya, kama nilivyosema awali, ya kuwa mgeni rasmi kwenye sherehe za miaka 59 ya uhuru wa Zambia. Amepewa heshima kubwa ya kushiriki kwenye kongamano la biashara na uwekezaji kati ya nchi mbili. Amepewa heshima kubwa ya kuhutubia Bunge la Zambia. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tumewaita kuwaeleza, na idadi ya wafanyabiashara ambao watashiriki kwenye kongamano kutoka Tanzania wamefikia takriban 100. Ni wafanyabiashara wakubwa ambao wanawekeza nchini Zambia, wanafanya biashara nchini Zambia au wanatafuta fursa katika nchi ya Zambia. Na tunaamini kwamba baada ya ziara hii basi zile changamoto zilizokuwepo za kufanya biashara kati ya nchi zetu mbili zitaondoka na tutaimarisha mahusiano kati ya nchi zetu mbili.